Juu. Usifungue ndani. Ndio. So guys, kufika ni live.
Leta zile vitu zake.
Na hizi vitu. Kuzika ni live. Amefurahia sana.
Kwanza tushukuru Mungu kwa
MTUME OLUM.
Ibrahim,
Ndio.
Pastor,
Yes.
siku ya leo nimewaita hapa.
Ndio.
Ni masiku sana tukikutana na nyinyi.
Ndio.
Najua mnajiuliza mtume alienda wapi.
Uliambiwa na bibi yako alikuwa Uganda.
Ibrahim, habari mlifikishiwa.
Ndio. Ndio.
Kiukweli nimetoka Uganda. Na nimetoka ni kwa ajili ya kusaidia watumishi wa Mungu.
Ndio.
Vile tulikuwa tumeahidiana na mitume kuwa tutaenda kusaidia watu wengi sana.
Ndio.
Kwa hivyo wale ambao walikuwa sehemu za Uganda tumemalizana nao. Nina safari nyingine napanga Ibrahim.
Ndio.
Sasa hivi ni safari tu. Lakini siku ya leo Ibrahim, mkiwa na pasta, tumekuja hapa ni kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi.
Asante.
Tumesaidia wengine na tumekumbuka nyuma kuna watu ambao tuliacha. Ndio kwa maana unaona hapa siku ya leo Ibrahim. Ibrahim, najua umepitia mambo mengi sana
Ndio. Ndio.
kuhusiana matatizo ya mama yako, kuhusiana matatizo ya familia yangu. Haya mambo yote yamekuwa kwa kichwa yako, yamekuwa yakikusumbua. Lakini mimi nakupongeza tu tena kwa kazi nzuri ambayo unaifanya ukiwa na pasta.
Asante MTUME OLUM.
Asante malaika.
Pasta nimemtoa kwa kifungo chake. Nilikuwa nimemwandikia afunge. Nilimtuma bibi yangu ili akuja amwambie afunge.
Asante.
Natumai unaendelea na hiyo kazi.
Ndio nabii.
Lakini ningekuomba unisamee kwa kutoa kwa orodha yako ya kufunga na kuleta mahali hapa ili niweze kuwapa ujumbe ambao niko nao siku ya leo.
Asante mtume.
Ibrahim,
Ndio.
matatizo ya mama yako mimi naenda kumaliza.
Asante mtume.
Lakini kitu moja ningependa mshirikiane nyinyi wawili.
Ndio.
Nataka mtege sikio.
Ndio.
Mnanisikiliza?
Ndio.
Ndio.
Kitu ambacho ningetaka mshirikiane. Pastor Ibrahim, Ibrahim,
Ndio nabii.
Ndio.
nataka muanzishe mchango. Unajua mchango ni wa nini? Najua hamjui. Ibrahim,
Ndio.
najua ungefurahia sana kujua mchango ni wa nini. Si ndio?
Ndio, ningefurahia kujua ni nini.
Mchango ni wa kuchangia mama yako. Pale
Kiasi weka iko sawa kweli?
ni kuhusiana mchango wa mama yako Ibrahim.
Thank you Lord. Asante Mungu.
Pastor, unanisikia?
Nakusikia.
Nataka mfungue mchango. Najua unafahamu matatizo ambayo mama Ibrahim anapitia.
Ndio mtume.
Pale hospitalini anaumia.
Ndio mtume.
Tunaelewana Ibrahim?
Ndio mtume.
Nataka muanzishe mchango haraka iwezekanavyo. Pastor,
Ndio mtume.
ongea na marafiki zako.
Ndio.
Ibrahim, ongea na marafiki zako.
Ndio.
Mimi mtume nitaongea na wenzangu. Mke wangu pale ataongea na wenzake. Nataka tufungue mchango. Mchango ambao unahusisha hata mitume wote. Nimeongea na mtume wa Kutoto, hata yeye ameanzisha mchango. Sisi kazi yetu mitume ni kuwasukuma nyinyi ili mmtoe yule mwanadada pale hospitalini. Kwa hivyo Ibrahim, ni mchango wa mama yako, kumbuka hivyo.
Ndio. Ndio.
Pastor, changeni kwa imani.
Ndio mtume. Asante.
Nataka muanzishe mchango, sio pesa kidogo ambazo zinahitajika pale hospitalini.
Ibrahim, unajua matatizo ambayo mama yako alipitia, na ni ugonjwa ambao hawezi tibiwa na shilingi 2 au shilingi 1.
Ndio mtume, lakini
Ibrahim,
ndio.
najua pastor angetaka kujua bili hospitali.
Ndio.
Mweleze ni bili ya shilingi ngapi.
Jana usiku niliambiwa bili na daktari jana akaniambia kwamba bili ni 70,000.
Ibrahim, nataka hiyo bili utengeneze iwe 100,000.
Ndio. Ndio mtume.
Unajua ni za nini? 70,000 ni za kumtoa mama yako.
Ndio.
30,000 za juu ni za kumtengenezea mahali ambapo atakaa.
Amen.
Amen. Amen.
Pastor, tumeelewana?
Amen.
Amen.
Nimesema elfu ngapi?
100,000.
100,000.
100,000. Sisi mitume tutawasaidia.
Asante mtume.
Usaidizi ambao sisi mitume tutawapa ni kuwaongoza kwa kazi ambayo mnafanya, ni kuwaelekeza na kuwapa nguvu na kuwaongeza mshahara kwa kazi ambayo mnafanya.
Yes. Asante. Asante mtume.
Ibrahim, ongea na kila mtu, usiache yeyote nyuma.
Ndio.
Yes.
Yule ambaye utaacha, mimi unajua kazi yangu. Mtu asipofuata masharti yangu, kwa sababu hapa tunatetea maisha ya mama yako,
Ndio mtume.
Ndio.
na nataka mchango ufanyike baada ya siku 5 peke yake.
Ndio.
Pastor, unanielewa?
Nakusikia mtume.
Siku ngapi?
Siku 5 peke yake.
Nataka siku 5. Ibrahim, siku ngapi?
Siku 5.
5 peke yake. Mkipita siku 5, mama yako bado atasumbuliwa na mashetani. Siku ya 6 mama yako atakuwa ameanza kusumbuliwa. Hii siku ya 5 ndio siku ambayo mitume tumemfungia. Tutamwachilia siku ya 6 ili akuje kuonesha ushujaa wake ulimwenguni. Tumeelewana Ibrahim?
Ndio.
Kando na mama yako, nimekuja tu ili kuwashukuru kwa kuwa mmenishika mkono hata hapo nyuma. Ibrahim, unaelewa kuwa ulikuwa pale mazishini. Nafurahia sana kwa kazi nzuri ambayo ulifanya.
Asante mtume.
Nawashukuru wote ambao walikushika mkono mkaweza kumaliza hiyo mazishi.
Asante mtume.
Ibrahim, kuna kazi ambayo naenda kukupatia baada ya kumaliza kazi ya mama yako.
Ndio. Sawa mtume.
Pastor, kwa sasa hivi wewe nakuamini sana.
Ndio mtume.
Kwa imani yako nimekushikilia.
Asante mtume.
Nataka mshikane na Ibrahim, kuna kazi ambayo anawapa.
Asante.
Hii kazi nataka muifanye kwa utaratibu kulingana na mipango ya mitume. Ibrahim,
Ndio.
Hey,
nasikia roho za kishetani zikuja hapa. Ibrahim, sogea huku.
Yes.
Pastor, kuja huku. Harakisha.
Ninaona mna watume, mmekuja mwandamane na mimi ili mfanye
Ibrahim,
Ndio.
kazi yangu,
soga huku.
Sawa mtume.
lakini sasa hivi hamwezani na mimi.
Shika pastor mkono.
Sasa hivi hizi vitu nilizo nazo naenda kuua mamake Ibrahimu.
Nyamaza. Haujui nani unaongelesha. Ndio kwa maana unaropokwa. Ndio kwa maana umetumwa hapa, lakini yule ambaye amekutuma, amekutuma kwa mbaya. Ibrahim, nataka msifanye chochote.
Ndio. Ndio mtume.
Huyo anakuja hapa na kierere yake, wacha nimuoneshe. Anajifanya mjeuri, si ndio? Unajifanya mjeuri. Unajifanya mjeuri. Ibrahim, mko tayari?
Ndio. Ndio.
Ndio. Unajifanya mjeuri.
Piga.
Chukueni huyu, chukueni huyu. Pastor, chukueni.
Mjeuri. Kuna mjeuri. Mtume, chukua vile peleka wapi?
Mchukueni na imani, mchukueni na imani kwanza, mshikeni na imani.
Ndio, tutahepa.
Mkishika mwili,
Ndio.
kuna kaburi nimechimba hapa Ibrahim.
Ndio.
Hamkuwa mmeliona. Nendeni mmuzike. Harakisha Ibrahim.
Sawa. Zao hizi. Shika hivi, shika hivi.
Kwa jina la Yesu.
Shika hivi.
Kwa jina la Yesu.
Hiki kitu.
Tuishike tupeleke pale.
Ah.
Kwanza
Hapa hii kwanza, hii hapa kwanza ndio. Nirudie baadaye.
tutazichoma hizi.
Ah.
Hii pia hii ndani yake pia.
Tutamshika mara.
Twende. Twende pastor. Aya. Pastor. Pastor bwana. We.
Pumzika kidogo, pumzika. Pepo hazina mamlaka.
Ni kimzito. Aya, twende. Pastor yule. We. Ingie ndani.
Ile nafasi hii ambayo mtume amefanya kazi nzuri. Baba, tunakushukuru, tunainua jina lako Mfalme.
Yes.
Asante kwa ajili ya mtume wako Mfalme, ambapo umeweza kuleta siku ya leo.
Yes.
Baba, pepo ambazo zilikuwa zikitusumbua huku na kule, ninasema ni asante kwa sababu siku zimekuwa zimwisho kwa ajili ya mateso ambayo tumeweza kupitia Mfalme.
Yes. Asante. Yes. Yes.
Tumeona nguvu na wema wako Mfalme.
Yes.
Tunapomshika roho ambayo zinanyanyuka baada ya mashiko Mfalme, hazipatikani katika jina la Yesu.
Yes.
Siku ya leo Baba, ninashukuru Bwana, ninainua jina lako Mfalme. Wakati ambao tunafanya hii mzizi, zile roho ambazo zinafufuka baadaye hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo, hazina mamlaka.
Na Azina.
Wakati ambapo tunalofanya mashiko haya, kila ina yote ya roho ambayo zinabaki nyuma ziende na uganga na uchawi zake zote katika jina la Yesu.
Azina. Yes.
Hauna mamlaka, shika na ukaende kabisa pamoja na wajukuu na watoto wako wote, wasionekane tena tatizo katika maisha ya watu wa Mungu Mfalme.
Mchawi.
Asante Bwana kwa ajili ya mtume wake Bwana.
Mchawi. Mchawi.
Asante kwa ajili ya kuleta mtume wako katikati yetu Baba siku ya leo. Lipokuwa na safari refu Baba, hakika ukamleta Mfalme. Ninasema ni asante Baba, asante Mfalme wa amani, na ni katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Tumshike haraka haraka ili tuweze kumzungumza.
Chukua, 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 chukua kidogo kidogo. Chukua pastor, chukua. Mtume na yeye bana ameenda mbio mbio aje. Mtume ameenda mbio mbio sana.
Hiyo ni kazi ya Bwana, hiyo ni kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu hiyo. Cameraman. Kuwa dada yake, cameraman kuwa dada yake.
Huyu ana mamlaka, ana
Sasa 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 nimezoea sana. Kwenye watu wajinga ujinga hapa. Ndiria, ndiria, ndiria.
mamlaka.
Ndiria kwanza kufa kabisa. Unajua tena ndiria. Ndiria. Ndiria kabisa.
Jina la Yesu.
Kabisa. Ndiria.
Jina.
Umezoea sana. Umezoea sana. Chukua, chukua, chukua mchanga, chukua mchanga. Weka mingi pastor. Weka mingi. Amezoea sana hii. Mimi mpaka kufa kabisa. Haya, kama ni chafu, nitaosha. Guys, kama ni kwa chafu nitaosha tu.
Usijali.
We, kwa sawa ndio.
Yesu Kristo.
Wachawi. Wachawi imekuwa real. So guys, imekuwa story mingi. MTUME OLUM, thank you so much.
Thank you.
Thank you so much because kama MTUME OLUM, hii kazi haingewezekana. Thank you so much MTUME OLUM.
Ibrahim,
Ndio.
Pastor,
Yes.
Jeni hapa.
Basi kaa pale, weka pale pale. Kaa huko mbele pale, huko mbele. Songa songa pale mbele pale.
Ibrahim, nawashukuru sana kwa kufuata masharti yangu.
Ndio.
Umeona huyo?
Yes.
Mmefanya vizuri sana mkamzika. Huyu ndiye anamsimamia, huyu ndio anafuata mkubwa wao.
Okay.
Kwa hivyo mmemaliza nguvu za mkubwa wao.
Yes.
Nawashukuru sana.
Asante sana.
Mmefanya kazi mzuri Ibrahim.
Thank you so much, Mtume.
Na hawa wachawi tutawazika mmoja baada ya mwingine mpaka tuwamalize.
Amen.
Asante, thank you God.
Amen.
Thank you.
Thank you so much.
Msiwe na wasiwasi wowote.
Asante, asante.
Thank you.
Kuna kazi ambayo nilikuwa nawapatia.
Yes.
Ibrahim, maliza kazi ya mama yako.
Ndio.
Kuna kazi ya ndugu yangu. Nataka mmtafute.
Okay, sawa mtume.
Asante.
Lakini msijali na hiyo kwanza, malizeni kazi ya mama yenu kwanza.
Sawa mtume.
Natumai hakuna mtu ambaye ako na swali kati yenu.
Mtume, kuna hawa mafansi wetu, kuna wale ambao wako na ugonjwa mingi mingi, kuna mwingine maombi ana imani. Mtume, itakuwa aje?
Ibrahim, wale ambao tulisema wale ambao hawana imani watoe dhabihu.
Ndio. Ndio.
Kama unajua una imani, Inafaa utoe dhabihu, lakini hao hawataki kusikia. Mtu anataka kutengeneza imani na hana dhabihu, hatoi dhabihu. Asipotoa dhabihu, hakuna imani ambayo atatengeneza. Hakuna imani ambayo itakuja ndani yake bila kutolea hiyo imani dhabihu. Nadhani tunaelewana.
Ndio mtume, tunaelewana.
Hata mkienda kumtafuta mtume wa kutoka, atawaambia hili ambalo nawaambia, kwa sababu hiyo ni sheria ambayo tumepitisha kama mitume. Nadhani nimejibu swali lako ama bado?
Tumejibu, tumejibu. Kuna mwingine pia, mwingine pia ananiambia bosi wake ampendi, yeye na yeye kwa nyumba huwa ni daily daily makelele mingi kwa hao daily daily. Sijui nini mbaya.
Ibrahim, hata hilo haina haja ungeniambia, kwa kuwa unajua vizuri ni kukosa imani.
Ndio.
Imani ndio kitu muhimu ambacho tunaongelea. Nyinyi hamngekuwa na imani, hamngezika huu mwili. Huu ni mwili wa shetani. Mmekuwa na imani mkaungana na pasta mkauzika. Kwa nini wachague nyinyi muziki? Si ningechagua mtu mwingine akuja azike?
Ndio.
Kwa sababu ya imani yenu. Imani yenu ni nzuri, ndio kwa maana nimewachagua muziki. Lakini kuna wale ambao hata nikiwaambia wazike hawawezi zika kwa sababu wako na imani duni. Kwa hivyo kitu ambacho tunaishi kwa ulimwengu huu, mnaishi kwa sababu ya imani. Wale ambao hawana imani ndio wanasumbuliwa. Kwa hivyo swali lolote ambalo mnaniuliza kuhusiana na matatizo yenu ni imani.
Asante mtume. Niko na ombi moja, naomba uniweze kunijalia neema ili niweze kukabiliana nayo. Jinsi Ibrahim amekuelekeza ya kwamba kuna mmojawapo wa wafuasi wetu ambaye wanapitia changamoto mahali wengine wanapitia matukano, wengine mateso, wengine magonjwa kwa ajili ya familia zao. Na hivi sasa, hivi ndio mambo ambayo uliweza kuniongelesha ili niweze kuenda kufunga kwa siku 3. Hivi ikiwa ni siku ya pili ilianza jana usiku, ikiwa ni ukaniita mara hapa. Kwa hivyo naomba ombi ambayo ya kwamba unisaidie katika hali ya imani na unisaidie katika, unijalie neema ili na hata wale wakati ambapo tunaposaidia hawa na hata hawa pia waweze kusaidika na familia zao. Hivyo ndio ombi niko nazo.
Basi pastor, mimi ombi lako nitalitimiza.
Asante mtume.
Mimi nakuongezea imani yangu.
Asante mtume.
Nakupa matumaini.
Asante mtume.
Nakupa imani yote.
Asante mtume.
Nataka uwashughulikie yote ambao unaona na tatizo.
Asante.
Mweke katika maombi.
Asante.
Ukimweka katika maombi, basi mimi nitakuja kukusaidia.
Asante mtume.
Ukiona imani yako pia wewe inalegea, baada ya kufunga, kwa sababu kufunga ilikuwa ni kutengeneza imani yako.
Asante. Yes. Yes mtume.
Ukiona inalegea baada ya kufunga, mtafute huyu kijana.
Yes. Yes.
Huyu kijana ana imani ya kutosha.
Ndio.
Atakusaidia, mtajenga imani na mtasaidia wote ambao wanalia.
Asante.
Usiwe na wasiwasi wowote.
Asante.
Ibrahim, Nataka yote ambaye atakuletea malalamishi.
Ndio mtume.
Kuna leo siku ya leo.
Ndio.
Kuna wale ambao wanakuletea malalamishi mengi sana.
Ndio.
Kitu ambacho nataka jibu ambao uwape.
Ndio.
Mtu akwambia malalamishi, anza kumuombea.
Asante mtume.
Usingoje lolote, anza kumuombea.
Asante mtume.
Pastor, Malalamishi, wakati ambapo malalamishi yatafika, anzeni kuomba.
Ndio. Asante.
Msianze kuambia mtume atakuja kuwatutulia, anzeni kuwaombea.
Asante mtume.
Kabla mimi kufika, mkuwe mmewaombea.
Ni mamlaka.
Umeelewana Ibrahim?
Asante mtume.
Ndio mtume.
Natumai hakuna swali lingine.
Yes.
Oh God. Asante Mungu.
Oh Lord, asante Bwana.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana.
Naweza Bwana. Naomba tuweze kuomba kwa ajili ya ujumbe ambayo mtume ameweza kutupatia.
Yes.
Na kwa kazi ambayo na mamlaka ambayo ameweza kutupatia.
Ndio.
Tuamini na tuombe. Baba mtakatifu juu ya watakatifu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe wako ambayo umeweza kupeana kwa ajili ya mtume wako mfalme. Asante kwa ajili ya kazi na nguvu ambayo umeweza kupatia asubuhi na majira kama haya mfalme. Baba, ninakushukuru Bwana, ninainua jina lako mfalme wa amani. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Mtume Olum.
Asante Baba, hata kwa ajili ya wale wafuasi, wale fans ambao wako mbalimbali Mfalme. Baba, siku ya leo ni siku ya mamlaka, ni siku ya neema. Kwa hakika Baba, jinsi ulivyoniagiza, hakika Bwana ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe Bwana. Asante kutupatia mamlaka na utukufu na heshima zote na neema, ili tuweze kukanyaga nge na inzi, mfalme wa amani. Ukatupatia nguvu na uwezo na mamlaka ya kukanyaga juu ya nyoka, juu ya nge, mfalme wa amani. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ujumbe wako umeweza kutupatia siku ya leo. Wacha nguvu zako Baba kupitia mtume wako mfalme ikaweze kuingia ndani zetu na fujo na radi kuu yako mfalme wa amani. Wachilia makuu na neema zako Baba jioni asubuhi ya leo. Asante Baba hata kwa wale ambao wanaopitia machungu hivi sasa. Jehova, umenena ukasema ya kwamba hakuna tatizo lolote, hakuna mashida zozote, magonjwa yale ambayo yatakaposhinda mfalme wa amani, manake ni nguvu zako umeweza tupatia neema na utukufu wako mfalme. Kuanzia sasa Baba tunakushukuru Bwana. Kuanzia sasa tutasimama na nguvu na uwezo na uwema wako itaonekana Baba ikiwa juu ya kila mmoja mfalme. Ninaomba amani, naomba neema, baraka na uponyaji katika jina la Yesu mfalme. Asante hata kwa ajili ya mafungo umeweza kutuma mara pale kupitia mtumishi wako Olum, ukaniambia nenda na ukafunge kwa siku matatu kwa ajili ya ukombozi ya watu wako. Asante Bwana, naomba nijalie neema mfalme, na hata Baba, asante kwa ajili ya malaika wako Bwana ambao umeweza kutuma katikati yetu ili aweze kusaidia watu wako mfalme, in the